Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu, napenda kukaribisha katika kipindi maalum kabisa, kipindi kwa ajili ya kujielimisha kuhusiana na neno la Mungu. Na kwa namna ya pekee tunapoanza, nipende kukaribisha tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo na masaa haya. Tunaomba kwa namna ya pekee uwe katikati yetu, uwe pamoja nasi katika kipindi hiki cha kujielimisha katika neno lako. Utupatie uwezo na ufahamu kutoka juu. Roho wako mwema akatuongoze katika kuelewa kile ambacho nakusudia tukielewe kama wanadamu uliotuweka duniani kwa malengo maalum. Tunaomba na kushukuru kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Nipende kukaribisha kwa namna ya pekee nikijitambulisha. Mimi ninaitwa Mchungaji Isaac Vitus na ni mchungaji pia mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Arusha katika kitengo cha theolojia na elimu ya dini. Kwa hiyo nipende kukaribisha katika kipindi hiki maalum kabisa. Na ni kwa nini nimeamua kushiriki nawe masomo haya ambayo yatakuwa ni mfululizo katika channel yetu? Ni kwa sababu ninaona kuna haja ya kufanya hivi. Kama mwanadamu ambaye nimeumbwa na niko duniani, bila shaka ninawajibika kushirikiana na wengine kile ambacho ninakijua, kile ambacho nimejaliwa kukifahamu, ili wanadamu wengine pia wabarikiwe kutokana na maisha yangu au uwepo wangu katika dunia hii. Kwa hivyo ninapenda tuweze kutafakari somo la pekee jioni ya leo. Kwa nini nimeumbwa? Somo la leo linasema kwa nini nimeumbwa na kwa nini nimekombolewa. Mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza kuumbwa, jambo la pili kukombolewa. Maana baada ya kuumbwa kulitokea uasi wa mwanadamu, lakini Mungu pia akapanga tena mpango wa kumkomboa huyu mwanadamu. Kwa hiyo ni vitu viwili. Tunaanza na jambo la kwanza, kwa nini nimeumbwa? Mwanadamu ni vizuri kujiuliza, kwa nini umeumbwa? Kwa nini nimeumbwa? Watu tupo duniani, lakini walio wengi unajikuta kwamba kutokana na nadharia nyingi zilizoko duniani zinazoeleza chanzo cha mwanadamu au asili ya mwanadamu, watu wanadhani tupo tu duniani, tumetokea tu kwa bahati nasibu au ni ajali fulani iliyotokea tukajikuta tu tumeibuka tupo, kama nadharia nyingine zinavyosema. Lakini ukweli ni kwamba tumeumbwa, na ndiyo maana somo linasema kwa nini nimeumbwa na kwa nini nimekombolewa. Jambo la kwanza la kuelewa ni kwamba tumeumbwa, lakini tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza ile aya ya 26 au wengine wanasema mstari wa 26, neno la Mungu linasema haya yafuatayo: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hiki ni kitu gani kinachosemwa hapa? Mungu amemuumba mwanadamu. Jambo la kwanza la kuelewa ni kwamba mwanadamu ameumbwa. Mwanadamu hajatokea kama matokeo ya ajali, matokeo ya mgongano, mgongano wa hiyo wanaita Big Bang, mgongano uliotokea au kwamba ni matokeo ya mabadiliko ya muda mrefu ambayo baadaye mwanadamu huyu amebadilika kutoka kwa asili ya wanyama, baadaye akawa mwanadamu. Hizo ni nadharia ambazo zinasema hivyo, lakini neno la Mungu linasema mwanadamu ameumbwa. Unapoangalia katika sura ile ya pili ya kitabu hicho hicho cha Mwanzo, anaeleza mchakato wa uumbaji, jinsi mwanadamu alivyoumbwa, kwamba alitengenezwa jinsi tunavyoonekana, alitengenezwa huyu mwanadamu akawekwa hapo, kikawekwa hapo kidude hicho ambacho kilikuwa hakina uhai. Lakini ningependa labda tusome jinsi mwanadamu alivyoumbwa katika ile sura ya pili na ile aya ya 7. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ina maana aliumbwa mwanadamu asiye na uhai, skeleton, kidude tu kiko hapo, hakina uhai, lakini kina umbo kama tulivyo. Pua iko mahali pake, jicho liko mahali pake, mikono iko mahali pake, miguu, viungo vyote, lakini hicho kitu hakiwezi kutembea, hakiwezi, maana hakina uhai. Fungu la 7 hiyo au ya 7 inasema Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu huyu akawa nafsi hai. Ndicho hicho kinachosema katika Mwanzo 1:26. Hiyo nafsi iliyo hai anasema imeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu huyu ameumbwa kwa mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu amependa aumbwe jinsi nilivyo, jinsi ulivyo, ndivyo Mungu alivyopenda niwe. Kwa hivyo hakuna sababu ya kujibadilisha au kuwa tofauti na alivyopanga Mungu tuwe. Asili yetu, jinsi alivyopenda tuwe, ni mpango wake. Ni mpango wake. Na ametuumba namna jinsi tulivyo ili yeye atukuzwe katika maisha yetu. Kwa nini nimeumbwa? Ni kwa sababu Mungu kutuumba na kuweka sura na mfano wake katika maisha yetu ni ili tuweze kurudisha utukufu kwake. Maana amewekeza ndani yetu vinasaba vyake, amewekeza ndani yetu asili yake Mungu imewekezwa ndani yetu, sura na mfano wake, ili tunayoyafanya yaweze kurudisha utukufu kwake. Na ndicho anachokisema katika Isaya ile 43 aya ya 7. Isaya 43 aya ya 7 anasema kuna lengo maalum la kumuumba mwanadamu. Mungu ametuumba wanadamu kwa lengo maalum. 43 fungu la 7 anasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Mungu ni mwaminifu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Ametuumba kwa kusudi maalum. Neno la Mungu limefunua kila kitu kwamba mwanadamu hajaumbwa tu na kuwekwa hapo bila sababu. Mungu ana sababu ya kutuumba. Sababu mojawapo ni hii, ili atukuzwe. Maana katika kifungu hiki anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Hivyo kila mwanadamu aliyeko duniani ameumbwa kwa utukufu wa Mungu. Hayupo tu ili afanye mambo yake anavyotaka kufanya. Yupo ili Mungu aliyemuumba atukuzwe. Kama Mungu hawezi kutambuliwa katika maisha yetu wanadamu, bila shaka kuishi kwetu kutakuwa na upungufu. Tutakuwa tunaishi ndiyo, na yeye ni mwenye rehema ndiyo tutaishi, lakini faida yetu itapungua, maana tunapaswa kumtukuza aliyetuumba kupitia maisha au zawadi ya uhai. Kwa hivyo tunapokuwa na mawazo, wakati mwingine kunakuta kuna watu wana mawazo tu ya kwamba ya kujiua, kujiondoa uhai. Hiyo ni changamoto. Unajiondoaje uhai? Mungu ni mwaminifu, angependa uishi milele. Tangu mwanzo alipanga tuishi milele, lakini tulipotenda dhambi kuna sababu sasa, kukawa na sababu sasa ya kufa. Maana asema hakika mtakufa mtakapotenda dhambi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa baada ya anguko la mwanadamu, Mungu pia akaweka tena mpango. Tumezungumzia habari ya sababu ya kutuumba, lakini tunaona pia kuna ukombozi. Kwa nini Mungu aliandaa mpango wa pili kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu? Mwanadamu ambaye ameumbwa ameasi mpango aliomwekea Mungu, ameasi amri zake. Sasa Mungu anaweka mpango wa kumkomboa. Mwanzo sura ya 3 ile aya ya 15 kuna ahadi ya thamani sana. Inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ni nini hii neno la Mungu linasema? Mungu aliweka mpango, mkakati. Baada ya uasi wa mwanadamu, aliweka mkakati kwa ajili ya kumrudisha huyu mwanadamu aliyeasi, aliyeingia katika dhambi, ili aweze kutolewa katika shimo hilo la uasi. Mungu Alitengeneza kitu kinachoitwa uadui, ili mwanadamu huyu aingiziwe uadui, aichukie dhambi. Alitengeneza uadui ili huyu mwanadamu asiipende dhambi, kwa sababu ameasi, asiendelee kuipenda dhambi, aichukie dhambi iwe mbaya kwake. Na Mungu akaweka mpango huo ambao ni chanzo cha mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kukombolewa na kuokolewa kutoka katika dhambi, inalazimu aichukie dhambi katika maisha yake. Na hilo limethibitishwa na kufikiwa lengo lake tunaposoma katika kitabu hiki cha Agano Jipya cha Yohana Injili sura ile ya 3 na aya ile ya 16, ambapo ni neno ambalo ni fungu ambalo linajulikana kwa walio wengi, kwa Wakristo wengi wanalifahamu sana fungu hili. Linasema ya kwamba 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu ana mpango. Mungu ana mpango na mwanadamu. Kwa nini unawaza kujiondoa katika dunia hii wakati umebarikiwa na umebahatika kuingia katika dunia hii? Kwa nini unajutia maisha yako na kuona kana kwamba maisha yako hayana thamani wakati umebarikiwa kuishi katika dunia hii? Wewe ni mbaraka. Unapaswa kumshukuru Mungu, unapaswa katika maisha yako yamtukuze Mungu. Hata kama wanadamu tuliasi kupitia wazazi wetu wa kwanza tukaingia katika dhambi, na sisi wote tunaozaliwa tunakuta matokeo ya dhambi, tunaendelea kupata changamoto iliyopo ya laana ya dhambi katika dunia hii, lakini bado Mungu ametutengenezea mpango wa kutuokoa, na ni kwa kuamini. Tunapomwamini huyu Mungu, tunapomwamini Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, kila mmoja anapata njia ya kutoka katika shimo hili la dhambi ambalo tulichagua kuingia. Na Mungu anatutoa huko kwa msamaha wake kupitia kumwamini yeye. Tunasamehewa na dhambi zetu zinafutwa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni fursa nzuri kwako, ni fursa nzuri kwangu kuwepo katika dunia hii. Usione kana kwamba ni laana kuwepo katika dunia hii. Ni mbaraka, chukulia kama mbaraka wa thamani, hata uweje, lakini unapumua. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na muombe Mungu akuonyeshe njia, akuonyeshe cha kufanya. Utashangilia. Maisha yako yalete utukufu kwa Mungu, maisha yako yalete utukufu, ya wabariki wengine. Uwepo, faida yako, faida ya uwepo wako katika dunia hii iwafikie wanadamu wenzako, ivifikie viumbe vingine, na imfikie ikianza na Mungu mwenyewe aliyekuweka katika dunia hii. Kwa hivyo Mungu atubariki katika kipindi hiki, katika Kristo Bwana wetu. Hebu tuombe tunapohitimisha kipindi chetu. Baba na Mungu wetu, asante kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Asante kutubariki jioni ya leo kutafakari sababu za uwepo wetu, kwa nini umetuumba, lakini kwa nini pia umetukomboa. Ni kwa sababu tu ya upendo wako. Jina lako litukuzwe. Tusaidie kuthamini uwepo wetu katika dunia hii, na utujalie kuwa mbaraka katika maisha yetu kwa wengine na viumbe vyote vinavyotuzunguka, kwa sababu umetuumba kwa sura na mfano wako. Tunaomba na kushukuru kwa Kristo Bwana wetu. Amina.